Okay.
Hakuna jambo zuri kama kuona mtu maarufu, umaarufu wako, ukubwa wako unakuingizia riziki halali. Mwanaume wa kweli anafanya kazi. Mwanaume wa kweli anakula kwa jasho. Mwanaume wa kweli halii kwa mwanaume mwenzie nipe kodi, halii kwa mwanaume mwenzie naomba watoto waende shule, halii kwa mwanaume mwenzie ninunulie furniture, halii kwa mwanaume mwenzie naomba tiketi, halii kwa mwanaume mwenzie naomba ni perform, halii kwa mwanaume mwenzie naomba hichi, naomba hichi, mtoto amefanya hivi. Mwanaume wa kweli unafanya kazi, ukutana na mwenzio, mnakaa mnatumia.
Na imani hapo unamzungumzia H Baba, si ndio?
Wengi tu, kwani ni mmoja?
By the way, tumeona yale ambayo pia yanasambaa kupitia mitandao ya kijamii juu ya H Baba. By the way, tunafahamu H Baba alikuwa chini ya Konde Gang na akiwa kama mhamasishaji na
We lini umeona alitangazwa kwa mhasamisha? Kuna vitu vingine ni kualikwa, amealikwa Timbulo, juzi amealikwa Tunda Pamvile, juzi muona amekuja.
alikuwa anaalikwa kwenye baadhi ya events za Konde Gang.
Sasa ukisema huyo anaalikwa watu wengi, mimi mwenyewe naalikwa. Wewe lini umeona Konde Gang ilisimama ilisema fulani mhamasishaji? Msiongelee Konde Gang kwa uongo. Wanyonge, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yaani kuna vitu vingine tusinyoshe vidole vitu vya uongo. Lini Konde Gang kila mtu ambaye wamemsajili walikuwa wanasimama wanasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Ukisema kualikwa, wamealikwa watu zaidi ya 2000 pale. Watu wote wanaalikwa kwenye event, watoto wanaalikwa kwenye sherehe, kuna wanaopata muda wanaenda, kuna wasiopata muda. Kwa hiyo watu wote walioalikwa wale utasema wanafanya kazi Konde Gang. Tu wanyonge mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Kwani Harmonize
Juzi yule dada aliimba naye nyimbo ya Uomoyo, anaitwa nani?
Jeni Miso.
Jenny Miso. Angalia wema aliofanya Harmonize. Hivi unajua ile wimbo wa John Miso Harmonize amefanya kwa sababu ya mapenzi kwa yule mama. Amefanya Harmonize achukui pesa yote ya digital platform. Yote anachukua yule mama. Lakini zuri zaidi yule mama Harmonize Konde Gang imegharamia video, imegharamia audio na mapato ya ile nyimbo kokote Harmonize atakapo perform kuna 20% akiuimba ule wimbo lazima yule mama apate. Sasa imagine Harmonize ataenda kuperform nani show ngapi? Katika ngoja nimalize, usiniharakishe shehe, umeniuliza niache nijibu vizuri.
hapo
Harmonize ataenda kuperform show ngapi? Show zote atakazoziperform Harmonize, yule mama anakula. Mapenzi ya hali ya juu. Umemwona msanii gani? Wapo wasanii wanang'ang'ania nyimbo za watu mpaka walipela. Lakini Harmonize amefanya video, amefanya audio, alafu amemwambia mama, hii ni zawadi kwako kwa sababu wimbo naupenda. Tuendelee kumheshimu Harmonize. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
sasa kuna zile ambazo amezungumza H Baba kwamba alikuwa anapata asilimia chache sana kwenye nyimbo ya Attitude na amepata kiasi cha milioni kama 2 I think kama sijakosea. Amezungumza, huoni kwamba H Baba alikuwa anadhulumiwa pale Konde Gang?
Ngoja, kuna vitu vingine mnataka kuwapa watu maarufu, sio? Kwa sababu vitu unauliza sasa, kama leo unaweza ukanifuata ukaniuliza kitu ambacho cha kijinga afu unataka nikujibu, ni mtu maarufu. Share. Kila kitu kinakwenda kwa document.
Alikuwa anahitaji asilimia zake
Share. Ngoja nikwambie basi. Kwa nini mimi hapa mbona nimesaini BVT, nimesaini nini?
BVT.
Nimesaini mkataba huu hapa mkononi. Sawa? Jina langu hili hapa unalijua, umeona kabisa hizo. Umeona? Sasa wewe kama una mkataba, weka makaratasi. Yaani simple and clear. Yaani weka makaratasi.
Kwani shughuli ya H Baba Konde Gang ilikuwa ni ipi?
Alikuwa kama msanii mwingine tu anayekwenda, unaomba wana naomba nije, unaenda, unatembea, kama kutakuwa na chakula unakula, unaondoka.
Ilikuwa shughuli yake.
Labda nyinyi mniambia kama mna shughuli nyingine mnaijua. Kwa sababu mimi najua tukienda pale tutanunuliwa chakula, tutakula, una shughuli yako unazungumza, kwa sababu mgeni ukienda lazima ukirimiwe.
Sasa kwa nini alikuwa anaomba kodi?
Sasa si hali kashindwa kujipanga. Kwa sababu kwa maisha unatakiwa mtu anashindwa kujipanga. Ni kawaida kushindwa kujipanga. Kama ukijipanga kama hivi, mbona kuna mikataba mikubwa mkubwa Mwanza, mwaka nimeuanza vizuri na upiga kweli kweli huu mwaka. Umeona eh? Februari haijaisha na upiga.
Lakini anavyosemekana kwamba Harmonize ndo alimuinvite atoke Mwanza aje Dar.
Hii yote hapana, acheni uongo. Sasa ungemuuliza Harmonize mwenyewe, lakini mimi sija kama yani mtu ukiwa invited kunakuwa na mwaliko maalum. Uliona kwenye ukurasa wake anasema nimekuinvite. Kwa sababu kwa kama jana nasia kuna Mwambino kani invite na kaika kwenye ukurasa wake.
Ni
Maana yake kaomba ridhaa.
umepostiwa tu na huna makubaliano au
Wewe tunazungumza swala la mwaliko. Ule ni mwaliko nikaupokea. Bwana, huu mwaliko nimeupokea. Kwa hiyo yeye ana mwaliko rasmi.
kupitia Instagram, mwaliko wa Instagram.
Mimi uzuri tunakwenda kwa evidence. Siwezi kualikwa mimi kupitia tu Instagram. Napenda vijana mnapenda nani ushahidi. Kwa nini twende hivyo? Ndo raha mustarehe. Raha mustarehe ya kuwa na DC wa Insta. Tunakwenda vitu Vitu tunakwenda kwa mpango kazi. Soma hiyo message. Shika, shika isome. Ah, sawa isome nimekuwekea.
Nimeshikilia mic. Okay, sawa. Mambo vipi? Kwema? Naitwa CB producer wa Refresh kwa niaba ya management ya Wasafi Media.
Rudi hapo, rudi hapo.
Kwa niaba ya management ya Wasafi Media tumekualika kwenye event yetu ya Mahaba Ndindi Ndito kufanyika tarehe 14 mwezi wa pili 2022 pale Mlimani City, Dar es Salaam. Asante na karibu sana. Lakini hajakuja
Ngoja nimalize basi. She, wewe nimekwambia wewe umeuliza mwaliko wa Instagram. Tumeelewana? Nimekuonyesha mwaliko. Sawa? Sasa huyo mtu uliyomtaja akuonyeshe mwaliko alalikwa na Harmonize. Nakupa shilingi hela hii hapa, nakupa shilingi 500,000, naomba nikupe ukae nayo. Akikupa message au mwaliko wa aina yote, hii ni shilingi 500,000 taslim. Naomba ukae nayo.
Kana
Nakupa unakaa nayo hapa, nataka nikusebe 500,000. Akikuonyesha mwaliko aliopewa na Harmonize rasmi kama niliyokusomea, hii ni shilingi 500,000 taslim. Kaa nayo, akikuonyesha usinirudishie. Shika. Chukua shilingi 500,000.
nachukua. Sawa. Jamani, 500,000 hii hapa nimepewa na DC. Atuonyeshe H Baba.
Akituonyesha hiyo utachukua, utamtagawana wote.
Ehe. Ulichukuliaje baada ya kumuona H Baba ameanza kupost mambo ya Diamond Platnumz, na tunafahamu pia alikuwa chini ya Konde Gang?
Ah, mimi niulize watu maarufu bwana.
Kwani H Baba sio maarufu?
Ah, tuulizane, niulize twende.
Mwijaku anasema wewe ni
Niulize watu maarufu. Niulize wewe, niulize kuhusu Harmonize, niulize kuhusu Chidi, niulize ngoja nimalize, niulize watu maarufu.
ndo hapo anasema Mwijaku wewe ni msaliti.
Mshapata, niulize endorsement za taifa, za nchi, vitu vikubwa vikubwa. Hivyo vitu vidogo vidogo kaulize watoto wana level zao she. Hii ni level kubwa.
Mwijaku, wewe ni miongoni mwa watu wasaliti kabisa, mmekuwa mkimsaliti Konde.
Ndio? Oshika adabu yako. Eh?
Wewe pamoja na H Baba, wewe pamoja na H Baba ni miongoni mwa watu wasaliti, mmekuwa mkimsaliti Konde.
Rudia.
Imedhihirishwa hii, wewe umechukua dili Wasafi na H Baba baada ya kukosana na Harmonize amekuwa akishabikia na kuposti mambo ya Diamond. Nyinyi mnamhujumu Harmonize, nyinyi ni wasaliti. Hii unaizungumziaje?
Sawa, nimependa swali la msingi. Kwanza ukiniambia msaliti wa kitu gani? Mimi si wote ukaniuliza nauliza nasemaga ni shabiki wa mziki mzuri. Kila siku na mnadi Alikiba, na mnadi Harmonize, na mnadi Timbulo kwa sababu ni shabiki wa mziki mzuri. Kokote kwenye mziki mzuri na kuwepo. Mimi ni presenter, shabiki wa mziki mzuri. Hawezi kuja mwekezaji Tanzania amekuja kuwekeza pesa zake hapa nchini, sawa? Alafu anaomba kutumia brand yangu ya Mwijaku kwa sababu ni kubwa aweze kufikisha ujumbe wake, nikatae. Hivi leo imagine rais anasikia kuwa kuna mwekezaji katoka Kenya au Uganda au nje ya nchi zaidi hapo, amekuja kuwekeza, ameomba kuwekeza na Mwijaku, alafu Mwijaku amekataa, hata nichukuliaje? Leo unaona hawa VBT wamekuja, wameangalia tuwekeze kwa nani. Leo mimi nitoke tu from niseme sitaki. Hivi mimi nitaonekana nina akili? Wamekuja kuwekeza kwa wazalendo, kuja kuwasaidia Watanzania wenzangu. Leo nikatae mimi kwa kufanya nao kazi, nitakuwa mpumbavu. Maana ya kutengeneza brand maana yake nini? Mimi sitaki kuwaombaomba.